Mimi naweza nikasema taifa la Marekani ni kama shetani vile, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu, kwenye amani ni kuleta mchafuko, kwenye furaha ni kutoa furaha iliyopo zaidi ya kuleta vita katika maeneo hayo. Hiyo ndo kazi kubwa ya shetani. Na ukiangalia Marekani kila sehemu ambapo imeenda imekuwa nyuma ya vitu au vita ambayo inakuwa iko nyuma yake inayoendelea, ikiwa ina support taifa moja, basi ujue kuna vitu vingi sana vitatokea. Sasa hivi ukiangalia Marekani imeshafanya mashambulizi tayari katika nchi ya Iraki. Sasa unajiuliza Iraki imekuwaje imefanya mashambulizi huko? Sio tu Iraki, hapana. Marekani inasema vikosi vyake vimefanya mashambulizi nchini Iraki dhidi ya vituo vitatu vinavyotumiwa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani. Sasa ukiangalia wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani moja kwa moja ni Hezbollah. Sasa hii Hezbollah inaratibiwa chini ya Irani. Irani ndio iko nyuma inafadhili hivyo hicho kikundi au hao wanamgambo. Na ukiangalia hao wanamgambo wako nchi nyingi sana. Hata huko Gaza wanamgambo hao wapo, wapo Syria, wapo Lebanon, wapo nchi nyingi sana. Kuna Bahrain, kuna Pakistan, Afghanistan, kuna Yemen, mpaka Irani kwenyewe. Sasa ukiangalia nchi zote hizi ambazo zinafanyiwa mashambulizi hayo au hizi vita inaendelea katika Mashariki ya Kati yote, ni moja kwa moja Marekani yupo anasimama na kushughulika kwanza kutengeneza hizo vita. Kwa kifupi naweza nikasema Marekani ameingia Mashariki ya Kati kwenda kusababisha machafuko ambayo kiukweli ndio wanaopigana nayo. Ukiangalia Gaza inapigana na Marekani, Lebanon inapigana na Marekani, Syria inapigana na Marekani, Yemen inapigana na Marekani, bila kusahau Iraki pamoja na Irani sasa hivi sasa ndo tayari wanapigana na huyu Marekani. Ukiachana kwamba Israel inapigana na wazee wa Gaza ambao ndo ilikuwa kama ndo gia ya kuenda kusababisha alafu wenyewe waingilie hapo, ni tofauti kabisa. Imekuwa ni vitu vya tofauti kwa sababu hawa jamaa ni wakorofi. Sasa unaambia mashambulizi hayo ni ya kujibu moja kwa moja mashambulizi ya Irani dhidi ya ngome za Marekani na washirika wake nchini Iraki pamoja na Syria. Umeona sasa? Kwa hiyo hizi zote hizi ina maana kikundi cha Hezbollah wao au Mashariki ya Kati yote hawajawahi kuwa karibu na Marekani hata siku moja, isipokuwa Israeli tu ndio iko karibu na Marekani, na ndio maana ukiangalia amejikuta yuko peke yake katika hiyo vita, amebaki yeye kama yeye. Hakuna nchi yoyote ya Mashariki ya Kati ambayo inamsapoti huyu jamaa. Ukiangalia hata huko Afrika, Misri ambayo ndio inapakana nayo haijamsapoti hata kidogo. Zaidi kakaa yuko peke yake, anapigana na Lebanon, anapigana na Syria, anapigana na Palestina, anapigana na hawa jamaa wengine ambao ndo Yemen. Lakini sasa Yemen wanaonekana kama anapigana na Marekani, wakati moja kwa moja hawa wote wanapigana na huyu jamaa. Bado nchi ya Irani yenyewe inamchapa huyu Muisraeli. Kwa mwisho wa siku, ndo maana nikasema sehemu yoyote atakapoonekana Marekani, ujue amani haipo, machafuko yatakuja na maharibifu juu ya hiyo nchi au hizo nchi ambazo zinazunguka. Basi ujue lazima kutakuwa na machafuko makubwa, hata vifo kwa raia ambao hawana hata hatia, lakini wanapata vifo kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ametoka huko mbali kabisa, ameingia na kuanza kufanya mashambulizi na kusababisha vifo juu ya taifa lingine. Unaambia kituo kikuu cha jeshi la Marekani, CENTCOM, kilisema wakati huo kwamba wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani walilenga kambi ya anga ya Al Asad ambayo inawahifadhi wanajeshi wa Marekani kuwa makombora na maroketi. Kundi linalojiita Islamic Resistance in Iraq lilidai kuhusika na shambulio hilo. Kwa mujibu wa taasisi ya Marekani Washington Institute for Near East Policy, kundi hilo liliibuka mwishoni mwa mwaka 2023 na linajumuisha makundi kadhaa yenye silaha yenye uhusiano na Irani yanayofanya kazi nchini Iraki. Haya yote yapo huko na yanaendeleza vita vyake. Sasa hii unaambiwa kwamba imedai mashambulizi mengine dhidi ya vikosi vya Marekani katika wiki za hivi karibuni. Ni kwamba ni mambo yamekuwa mengi sana. Unaambiwa katika taarifa, Bwana Austin alisifu utaalamu wa majeshi wa Marekani katika kupanga na kufanya mashambulizi ya Jumatano nchini Iraki kama sehemu ya juhudi za kusambaratisha na kudhalilisha ISIS.
Kundi la Islamic State ambalo lipo huko Irani. Ndugu yangu, naweza nikasema kwamba hawa wa Marekani wao kazi yao ni kufurahia. Hawa wa Marekani kazi yao ni kuenjoy wanapoona mataifa mengine yanapokosa amani na kuendelea kufanya machafuko. Walikuja Afrika wakafanya maharibifu mengi sana. Wapo huku Kongo wanaendelea kufanya vitu vyao. Wapo huko hata ukiangalia katika nchi ambazo zinaendelea kupigana sasa hivi, ukiangalia huko Burkina Faso, hawa jamaa bado wanaendelea kunyemelea nyemelea kwa sababu wao hawajakubali kwamba Waafrika wanaweza kujiongoza wenyewe. Hata huko Mashariki ya Kati wanaweza wakawa wanafanya vitu vyao wenyewe bila kuingiliwa na mataifa mengine yoyote kutoka NATO. Hawa jamaa ndo wanachokifanya. Sasa hebu fikiria, Marekani inafanya mashambulizi au Marekani inapigana na Iraq, na kupigana na Iraki moja kwa moja inamkorofisha Muirani aendelee kufanya naye mashambulizi. Chanzo kikubwa walianzia huku katika ukanda wa Gaza wakipigana na Israel. Walianzia hapo wakaona safari yetu imeendelea, imekuwa nzuri au imekuwa ngumu. Sasa mwisho wa siku ili kutengeneza chuki zaidi juu ya hiki kinachoendelea au vita inaendelea, basi tuendelee kutengeneza vita nyingi katika haya mataifa ya Mashariki ya Kati. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Israel kuna vita, Palestina kuna vita, Lebanon kuna vita, Syria kuna vita, ndo huku Iraki tayari kuna vita, Irani kuna vita, Yemen kuna vita. Na hizi vita zote zinazotokea hapa viko nyuma ya Marekani. Marekani ndo anaendelea kuharibu, kuratibu hii vita yote endelee kutokea na waendelee watu kuuana, kupigana, kuharibiwa makazi yao, kuharibiwa miundombinu, kuharibiwa mashule yao, kupoteza biashara, mambo ya kiuchumi yote kuvurugika. Na hii yote Marekani yuko nyuma na anaendelea kuchekelea kwa sababu hii vita vinavyoendelea, yeye familia zake au watu wake wako mbali kabisa, hawaathiriwi na chochote kile. Yani makombora yanopigwa hapo yanapigana katika nchi ya Iraki, pengine kutokea Lebanon au Iraki, katika Iraki hiyo hiyo ndio watu wanakufa katika hayo maeneo. Sasa najiuliza sana kwa nini hii vita iendelee kutokea au kwa nini sasa Marekani aendelee kufanya haya yote? Ni kwa sababu tu huyu jamaa hajawahi kukubali, hajawahi kuona sehemu yenye masirahi akaiacha iwe salama. Zaidi ataendelea kutengeneza chuki, nyinyi kwa nyinyi muendelee kupigana, alafu yeye aje aseme kwamba hawa ni wakorofi, hawa tuwataki, tunakuja kuwasaidia, wakati yeye ameshatengeneza vita juu yenu, alafu anakuja kuua kwa kigezo cha NATO. Kwa moja kwa moja yeye haingii kama yeye, anatumia hawa jeshi lake la NATO, sijui yeye kwa jeshi ambalo ni la NATO moja si wa nini, wanaingia hapo na kuanza kufanya mashambulizi na kuua watu ambao hawana hatia kabisa. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye komenti, hizi vita zinazoendelea Mashariki ya Kati mpaka sasa hivi ni nini kinaweza ikafanyika kuondoa hii vita? Asante, bye bye.